الحمد لله الذي جعل لكل شيء أمدا، الذي برأ الخلق وأحصاهم عددا، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. وأشهد أن لا إله إلا الله الصمد الذي لم يتخذ ولدا، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أزكى البرية نفسا وأوفاهم عهدا، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أصدق الناس قولا وجهدا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. أيها المسلمون الأفاضل، ما بعد التمام إلا نقص، وما بعد البزوغ إلا الأفل، وما بعد الابتداء إلا الانتهاء. هذا قد دار ربنا المحتوم في الدنيا وما درج عليها. أيها المؤمنون الأفاضل، إن عمر الإنسان منا هو كنز الحقيقي ورأس ماله، وإن تضيعه وتفريط في دقائه وساعته وأيامه لمن الغبن والخسارة الذي يقع فيه كثير من الناس. موضوع خطبتنا اليوم هي التنبيهات مع رحيل شهر رمضان. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wahusieni kwanza na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa ma'a rahili shahr Ramadan uhibbu an udhakkira nafsi wa ikhwani bishay'in min alwasaya wat-tanbihat. Katika kumalizika yani tukiwa ukingoni mwezi huu wa Ramadhani, napenda tukumbushane, kujikumbusha kwanza nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu. Ni nasaha tu za vipi sasa mpaka mwisho na baada ya Ramadhani. Kwa wengine yaweza kuwa ndio juma la mwisho katika Ramadhani. Wale walioanza mapema kufunga itakuwa ndio juma la mwisho, hawapati juma nyingine tena katika Ramadhani, kwa kuwa kufikia Ijumaa ijayo itakuwa ni lazima wale Idi. Kwa wale ambao kwamba walichelewa, yaweza pia kuwa ni ya mwisho, ikiwa mwezi utaonekana, ikiwa haukuonekana itakuwa na nyingine moja ya mwisho. Alhasil, hatuko kwenye siku gani Idi na siku gani kufunga, lakini ni wasia wa vipi tutaumaliza mwezi wetu na ni vipi ambavyo kwamba tutachuma yalikuwa mazuri. Kule kumalizika kwake kwa yule mwenye kuzingatia ni umri umekatika. Kule kuondoka haraka ni juzi tu tulikuwa na furaha ya kuingiliwa na Ramadhani, na kabla ya hapo kila mmoja akiwa na hamu ya maandalizi, lakini sasa ishafunga hema zake tayari kuondoka mwezi wetu wa Ramadhani. Tanbihi ya kwanza ni kuwa inapoondoka, tanbihu alula alintibahu lilumri wa hadru min ad-dunya, ni mtu kuangalia na kujua kuwa ni umri huu umekatika, si kuwa Ramadhani imemalizika, bali ni umri unakatika, na tuwe na tahadhari kwa kuwa dunia lazima itamalizika, lazima kuna siku tutaondoka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku katika masiku yuko katika mji wa Madina, katika khutba akizungumza na masahaba akawaambia, baada ya miaka 100 hakuna mtu katika uso wa ardhi au wote hawa ambao wako hapa watakuwa chini ya mchanga. Alipokuwa Na masahaba zake asema miaka 100 kutoka leo ninayozungumza, wote hapa tutakuwa ndani ya mchanga. Kwa yakini alikuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe itakavyokuwa, yani ni kuashiria kuondoka ni kawaida, na inapomalizika Ramadhani kwa haraka ilivyokwenda na hisabu tulizoziweka leo ya ngapi na leo ngapi kadhaa, basi tujue ni umri tulikuwa tukihesabu, si siku za Ramadhani. Pale tulipokuwa tukihesabu leo tumefunga ya ngapi, leo tuko kwenye somo ya ngapi, leo tunafanya kadhaa, tujue pale tulipokuwa tukihesabu imekuwa ni umri wetu tunaohesabu, kwa sababu kila mwanadamu amepangiwa umri. Siku unapozaliwa wewe, ile siku unapozaliwa tayari ni siku moja umeipunguza katika umri wako. Siku unapozaliwa ni siku moja tayari ushaipunguza katika umri wako. Wanapofurahikia wazee wako na watu wa nyumbani kuwa wamepata mtoto, huwa ni siku imepunguka katika maisha, na kila unaposonga hukatika. Sasa tulivyokuwa tukizihesabu hizi siku za Ramadhani, tumehesabu umri wetu kuwa katika umri tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu siku 30 tumezikata katika umri wetu. Je, tumezikata katika hali gani? Alhamdulillah, ni furaha kuwa kila mmoja kwa yakini kuwa ndani ya hizi siku 30, japo kwa uchache, pengine kuna siku au amali zangu nataraji zimemridhisha Mwenyezi Mungu ndani ya hizi siku 30. Kila mmoja ndio matarajio yake. Suala, ikiwa siku 30 nimeweza kufanya kumridhisha Mwenyezi Mungu, kwa nini isiwe ndo desturi yangu na nikaiendeleza ikawa niko ndani ya ridha ya Mwenyezi Mungu kwa masiku mengine yaliyobakia? Neema mbili wamefunikiwa watu hawazitambui. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil. Wa kana Ibn Umar yaqul idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masa wa khudh min sihhatika limaradhik wa min hayatik limautik. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kaa hapa njiani kama mgeni. Mgeni anapokwenda kwa watu haingii tu akawa yeye sasa ndo nimemakinika, nishafika, ajua baada ya siku kadhaa nitaondoka. Ndivyo anavyotutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam tuishi hapa duniani, kuwa wakati wowote sisi ni wenye kuondoka hapa duniani. Ama mpita njia, yule mpita njia anapopumzika chini ya mti, na ni mfano mwingine aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nafsi yake kuwa mimi na hii dunia ni kama mpita njia, nimekaa chini ya mti kupumzika kivuli kwa sababu ya jua kali, kisha nitaondoka na kivuli kitabaki pale pale. Utaondoka, dunia itabaki. Ndivyo alivyokuwa akisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna min malamih alkhitam an yatadhakkara al-insan khawatim al-a'mal wa khawatim al-a'mal wa an la yaghfal amma yahmal min al-atham wal-awzar wa kullu shay'in 'inda Allah biajalin musamma wa miqdar wal 'aqil man intabaha wasta'adda li safarin tawil wa iqamatin tawilatin fil qubur. Hakika katika uzuri wa mwisho kumalizika, mwanadamu siku zote afaa akumbuke mwisho ndo huwa mzuri, khitamuhu misk, mwisho kila jambo ndo huwa mzuri. Kumalizika kwa Ramadhani, basi mwisho wake huwa kuzuri zaidi kwa yule mwanadamu mwenye kuzingatia, kwafaa kuwa mwisho kuwe kuzuri zaidi. Yasikitisha katika umma, ule mwanzo wa Ramadhani hufurahisha kushinda mwisho, hufurahisha kwa ibada, nikikusudia hilo.
Utaona mwanzo wa Ramadhani tulikuwa twajaza misikiti na tukiswali, lakini ile gesi ikapunguka, ni kama gesi ya soda. Ile gesi tulikuwa nayo ni kama gesi ya soda, ilipofunguliwa ikainuka, kila mmoja akaiona, lakini ilipoachwa wazi imebadilika, hakuna tena gesi. Sasa zimebaki zile safu. Hiyo tarawehi tulikuwa tuitamani tukiijazia siku za kwanza, zimebaki sasa ni za kufikiriwa tena kwa kisingizio. Kisingizio, mimi nitaswali nyumbani, mimi nitaamka tahajjudi, ni ibilisi yule anakupangia fikra, ni nafsi ile, na nafsi kawaida amaratun bisui, imeamrishwa au imeimarishwa kwa uovu tu. Pale unapopanga, mimi naona ninachoka, kwanza isha ni nzuri kucheleweshwa. Siku hiyo hutoa fatwa hata mufti hajawahi kufikiria. Mtu ashapiga futari lake, naona ninachoka, ngoja kidogo, si nitakwenda tu nitajiunga na imamu akiswali tarawehi, mimi nitaingiza mbili kisha niinuke. Ndizo fikra tunazozitumia. Nitakwenda akiendelea, mimi nitasimama niswali mbili kisha niinuke. Kwa hukumu gani? Kwa madhahibi gani? Kwa sharia gani? Hakuna atakayekwambia. Nimelifuatilia tu kwa sababu naona ndio wepesi huu. Haya, amechelewa mpaka akisikia hawamaliza tarawih. Uzuri wa isha ni kucheleweshwa, takaa kidogo kidogo taswali. Mara ukigutuka ni usiku wa manane usingizi, mara ukishtuka ni alfajiri, hujui ule daku ama uswali. Ndio matatizo yaliyo kwenye umma. Mwanzo tulikuwa na nishati, sasa imemalizika. Lakini kwa yule mwenye mazingatio, mwisho wa amali ni nzuri, kama vile mwisho wa umri. Mwisho wa umri ukiwa mzuri ndio bora zaidi, mwisho wa amali ikiwa nzuri ndio bora zaidi. Lakini wapi sisi? Ayuha al-ikhwa, yaqulu Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allah wajhahu, inna ad-dunya qad irtahalat mudbira wa inna al-akhirata qad irtahalat muqbila wa likullin minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wa la takunu min abna'i ad-dunya fa inna al-yawma 'amal wa la hisab wa ghadan hisabun wa la 'amal. Hakika dunia kila siku ni yenye kwenda, lakini ikituhepa. Dunia inaenda kwa reverse, haiji kuturegea, inakwenda ikiregea kule nyuma. Kila siku yatukimbia hii, lakini akhira yaja kwa kutukabili. Kila siku akhira ni yenye kutukabili, tunaielekea, na yote ina watu, inao watu wa dunia na akhira. Kana kwamba atufasiria Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, ni kama ambaye kwamba anatupa tafsiri ya maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anaposema minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, katika nyinyi wanadamu kunao wanaopenda dunia na kuna wengine wapenda akhira. Sasa Sayyidina Ali asema wote hawa dunia na akhira ina watoto. Fakun min abna'i dunya, fakun min abna'i al-akhirah wala takun min abna'i dunya. Fanyeni juhudi ya kuwa katika vizazi vya akhira, si vizazi vya dunia. Msiwe katika wanaoelekea hiki kinachokukimbia ukawa wewe ndio ukikielekea. Inna dunya laysa bidari al-qarar, si pahala pa kudumu milele. النصيحة الثانية أو الانتباه الثاني الجمع بين الإحسان والخوف، ni kukusanya baina ya wema na hofu. Ayuha al-ikhwa, ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani kuna amali tumezifanya na matarajio yetu kwa Mola ni kuwa zimepokelewa. Kuna wema tumeufanya na kila mmoja atarajia kuwa haya yamemridhisha Mola na ameyapokea, lakini kwa wakati huo huo Yatakiwa tuwe na hofu katika nafsi zetu. Hivi ndivyo walivyokuwa mitume na wema waliotangulia. In taamal ahwal al-anbiya was-sahaba was-salihin wajadtahum fi ghayat al-amal ma'a ghayat al-khawf. Utapata mitume wema waliotangulia na masahaba na watu wote wazuri waliopita kabla yetu sisi, walikuwa na amali nyingi wakizifanya kwa uzuri, lakini vile vile wakiwa na hofu. Fahum jama'u baina al-ihsan wal-khawf, wao walikuwa wamekusanya amali wanazifanya nzuri zaidi, lakini ndani ya nafsi wana hofu. Wa nahnu ma'a al-asaf jama'na baina al-isaati wal-amn, sisi pamoja na masikitiko tumekusanya wale walikuwa wakifanya wema na hofu ndani ya nafsi zao, Mwenyezi Mungu pengine atazikataa, wakiwa na hofu isije ikawa ina riaa ndani yake, wakiwa na hofu hizi amali sijui zimeridhisha ama hizi amali zina upungufu, zina kasoro, hizi amali nimezifanya na ujahili au ninazifanya uzuri. Sisi jama'na baina al-isaati wal-amn, tumekusanya baina ya uovu na kisha tuna matarajio makubwa. Sisi ndio wale ambao kwamba hufanya hatujui tufanye kwa nini, lakini tunataka kufanya tu. Sisi ndio wale ambao kwamba kuamka kwetu kuswali tahajjudi katika jamaa mathalan ni bora kuliko kuswali alfajiri. Sisi ndio bora tukusanyike tuswali tahajjudi, lakini alfajiri tuikose. Kisha tunaona tumefanya jambo kubwa, hakuna kama sisi, tumeamka usiku manane. Sisi jamaana baina al-isaa wal-amn, sisi ndio wale ambao kwamba hufanya kusema Mwenyezi Mungu rahimu bwana, hatuadhibu sisi Waislamu, tutakwenda peponi. Wale wema kina Sayyidina Umar wakisimama asema, lau kutatangazwa siku ya Kiyama kila mmoja ataingia peponi isipokuwa mtu mmoja. Sayyidina Umar asema nitajiona ni mimi. Ya Umar, huyu khalifa Amir al-Mu'minina, jina la Amir al-Mu'minina limeanza wakati wa Sayyidina Umar. Mpaka yule mwanamke nafikiri ni Khawla binti Thalaba akimwambia, kuntu Umaira fasirta Umar wal-an anta Amir al-Mu'minina. Ni wakati wake Umar ni Umar huyu alimsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa mbalimbali katika hadithi zake, lakini anaogopa hofu alikuwa nayo, asema mimi kukinadiwa watu wote wataingia peponi ila mmoja, tasema ni Umar. Hebu tuitoe ile tuilete hapa ndani msikitini, tujiletee sisi katika mujtamaa wetu wa leo. Lau kutanadiwa kila mtu ataingia peponi isipokuwa mtu mmoja, hebu tutasawar sisi, mimi na wewe na wengine, angefikiria nini? Fikra zetu zingekuwa huyo lazima atakuwa fulani, huyo lazima atakuwa fulani. Yaani tayari ushajijengea kwenye fikra yako kuna mtu muovu kukushinda wewe. Sayyidina Umar pamoja na ibada zake ana hofu isije ikawa ni yeye nafsi yake anaitakasa, asije ikawa ni yeye ndio mwenye kubakishwa asiingie peponi. Sisi lau kukatangazwa leo kila mtu ataingia peponi isipokuwa mtu mmoja, na hakika kila mmoja akiulizwa atakuwa na mtu wake amemfikiria kwenye kichwa chake. Kila mmoja anza kona hii mpaka huku mpaka nyuma, kila mmoja muulize, ana fikra huyu lazima atakuwa fulani. Kama kisa cha kusikitisha, cha sikitisha lakini cha kuchekesha, chapata ibra ndani yake. Bwana mmoja siku moja amekuja asema, kuna huyu jirani yetu asizungumzwa kwa ubaya, nasikia yasemekana ni kama katika ploti yetu hapa ashalala na wake wote isipokuwa mmoja tu. Ni kisa cha kutungwa na kusikitisha, lakini kina ibra ndani yake. Isipokuwa mmoja tu. Yule mke wake kwa kuwa ametekwa na yale maneno na fikra tayari zilivyo za binadamu, asema huyu lazima atakuwa ni mamake fulani, yule ndio mjifanya mjuaji Ikiwa ni mmoja atarajia awe ni yeye, lakini anambia lazima itakuwa ni mamake fulani, kwa kuwa na yeye pia atakuwa ameyakinisha kuwa na yeye pia yuko ndani. Alhasil, matatizo yetu ni kuwa siku zote hujiona wazuri sisi, pamoja na upungufu tuliokuwa nao. Ikawa mtu hazingatii kuwa yaweza kuwa mimi ndo huyo mpungufu. Maswahaba walikuwa wakifanya na huku wana hofu, mimi pengine sitokubaliwa amali zangu, lakini sisi hufanya tukajipiga vifua, bwana, jana tumeamka tumeswali kusimama wetu, jana tumefanya hivi ya bwana. Yani mtu akajitangazia akitarajia kuwa yeye amefanya mazuri na aona bila shaka ashapata. Maa alasaf jama'na baina al-isaa wal-amn wala hawla wala quwwata illa billah. Isikitisha, wale wema wametangaza, wamechanganya hofu na amali nzuri, lakini sisi tumechanganya amali mbovu, na huku ndo tuna imani kubwa sisi, bwana Mwenyezi Mungu atusamehe, inna Allah ghafurur rahim, hakika tushapata. Sayyidatuna Aisha asema kulisomwa aya, akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, yaqulu Allah tabaraka wa taala alladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Ya Rasulullah, kuna aya inasema wale ambao kwamba wanatoa walioruzukiwa na Mwenyezi Mungu na nyoyo zao zina hofu, zina wasiwasi. Kisha Sayyidatuna Aisha amwambia, ahuwa rajulun yazni wa yasriq wa yashrabu al-khamr, huyo mwenye kutoa na moyo na wasiwasi ni mtu ambaye kwamba anazini, anaiba ama anakunywa pombe, yani ni mtu mwenye maasi ndio anaogopa, yani anatoa huku ana hofu. Qala la ya binta Siddiq, akamwambia sivyo, ewe mtoto wa Abu Bakar, sivyo. Katika riwaya qala la ya binta Abu Bakar au qala la ya binta Siddiq. Riwaya zote mbili zimepokewa kama ilivyokuja katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad na Imam Hakim, na akaisahihisha Imam Hakim katika Mustadrak yake, na Imam Dhahabi akamwafiki katika kusahihisha hadithi hii. Asema nilimwambia, je, ni hao? Akamwambia la ya binti Siddiq, sivyo, bal lakinahu rajulun yasumu wa yusalli wa yatasaddaq wa huwa yakhafu an la yuqbala minhu. Ni mtu anaswali, anafunga, anatoa zaka, hofu yake asipokelewe. Tuelekea kumaliza mwezi wetu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba tumejitahidi ghayatul ijtihad, kila mmoja ataka kumridhisha Mola wake. Je, ndani ya nyoyo tuna hofu kuwa twaweza kuwa tumeharibu amali zetu na zikawa hazikupokelewa? Je, tuna wasiwasi kuwa pengine kuna kitu tumekiharibu? Ndugu yangu hapa Sallallahu salam ametoa darasa la kuhusu somo kabla ya Ramadhani, walihudhuria sijui ni wangapi, wachache wa kuhesabika, tena humalizi vidole. Walikuwa wakihudhuria, hatumalizi vidole kwa kuhesabu. Darasa la watu kuelezewa Ramadhani itafungwa vipi. Kisha mtu ameingia kwenye Ramadhani, mara ndo hupiga simu, ustadhi, waonaje ikiwa mtu atafanya kadha kadha kadha, somo yake iko? Maana yake twajua. Hebu niulizeni kitu, na kwa kuwa sijasimama kwenye mimbari, nadhani itakuwa ni ya kueleweka na kufahamika zaidi, lau mtanijibu vile vile. Tuchukulie mathalan, nimesimama kwenye swala, nishasimama, Allahu akbar, nikianza kusoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kisha nikasahau, nikigeuka nimuulize ustadhi, hapo mbele ni vipi, niendelee gani? Nisisubiri nimuulize ustadhi, kisha hapo mbele nitakuwa nina swala. Kwa nini? Kwa nini sina swala?
Nimeingia kwenye swala bila elimu ya ile swala. Nimeingia kwenye swala bila elimu ya sasa wewe ushaanza kufunga kisha uniulize, ustadhi, nakula daku sijui saa ngapi, sijui kama somo yangu ile. Hauna saumu. Kwanza kwa ujinga hukufunga na somo, hukufunga na elimu ya somo, huna somo, wacha kuuliza. Jifundishe somo kisha funga. Imewekwa darasa la kusomeshwa ujue somo ni kitu gani. Hukutaka, kisha ndani ya ibada, oh, nikifanya hivi nimepokelewa. Huna, ushafanya usharibu. Kwani wewe una wasiwasi na maana ukauliza? Lau ulikuwa wajua ungeuliza. Umeingia kwenye somo hukuuliza kabla ya kuanza kufunga, kisha ndo unaambia nikifanya hivi imepokelewa. Hupokelewi. Tusidanganyane, hatupakani mafuta. Huna somo, umefanya kwa ujinga, kwa sababu hukutaka kusoma somo yataka nini, haitaki nini, somo ni vipi, haitaki vipi. Wewe mfano wake ni sawa na huo wa swala. Wewe uko kwenye swala kisha ustadhi, nilikuwa nafaa kusoma tahiyatu sikusoma, niendelee na hii swala? Niulize, kuna mtu ashawahi kufanya hivyo katika maisha? Ustadhi, nilikuwa nafaa kusoma tahiyatu, hapa nilipo sijaisoma, niendelee na hii swala ama nivunje nianze upya? Kuna mtu ashawahi kuuliza? Hakuna. Kwa hivyo wajua kuwa hufai. Utakapokuuliza ndani ya ile ibada, yamaanisha huna, umefanya makosa kwenye ibada. Unafanya uliza usiku, je, ustadhi, kitu fulani fulani nayo hii itaniharibia saumu yangu? Uliza kabla ya Ramadhani, hii itaniharibia saumu? Wewe uliza ndani ya ibada. Kisha sisi ndo hao tutarajia, mashallah, mnafunga mwaka huu, mnatoa na sadaka kadhaa na mnafanya kadhaa kadhaa. Huenda pengine hatukubaliwi kwa upuzi wetu. Mwenyezi Mungu ataka amali akiifanya mtu aifanye kwa uzuri na aifanye kwa kujua, ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, na wala si kusema kwa kuwakata tamaa kwa amali wanazozifanya watu. Mwenyezi Mungu kweli ni rahimu, lakini atakatufanye. Wewe ulofunga bila ya kutambua huwezi kuwa sawa na yule aliyouliza na akafunga kwa ujuzi. Hamwezi kushirikiana kwa amali. Ndio Mwenyezi Mungu ikawa somo hawezi kutangaza ukifunga nitakulipa 100 kwa siku. La, ameiacha ni yake yeye, ndo ajua huyu ameshinda njaa, huyu alidanganya, huyu alikuwa akila akifuta mdomo huku nyuma, huyu alikuwa hivi. Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu ni amali yako wewe na yeye. Ile tahajjudi au kusimama usiku ameipa daraja katika amali kwa sababu ya mtu ni khalwa baina yake na Mola wake. Watu wengine wamelala, wewe ukawa peke yako inuka bila ya kutia kasoro wala kufanya kuwa hazina maana. Hatuzungumzii tahajjudi hizi za kuja kwa jamaa kwa wingi kuwaonyeshana, wengine hufanya kwa riaa, wala hatusemi zisiendelee. Kwa uzuri ni kuwa ziendelee na watu wapate kukusanyika waswali, ni uzuri zaidi, lakini iondoke riaa katika amali tunazozifanya, ndio itakuwa kabuli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wakifanya mengi. Sayyidina Umar bin Khattab, hadithi iliyopokea Imam Bukhari katika sahihi yake, sema ilipomfika mauti wakaja watu kumzunguka. Siku hiyo yuko kwenye sakarati, wengine wakimsifu, yathnuna alayhi, rajulun abshir ya amira almu'minin bibushra Allah laka min as-suhbati rasul wa qadam fi al-islam ma qad alimt thumma wallit fa'adalt thumma ash-shahada wajadtu anna dhalika kafa la alayya wala li. Alikuja kijana yuko kwenye kitanda cha mauti. Tunajua Sayyidina Umar bin Khattab alipigwa kisu kwenye mimbari akitaka kuswalisha. Alipodungwa ikawa jeraha limekuwa hili si la kupona, matumbo yanatoka nje, yakanyosha maziwa, yale maziwa yakawa hupita, yakipita rangi ya maziwa vile vile.